Mama, habari?
Salama.
Uko poa kabisa?
Kiasi.
Kwa nini?
Yaani nimesikitika sana.
Kwa sababu gani?
Sikupata testi ya timu yangu ya taifa.
Ndio.
Yaani wamecheza mpira wa level ya chini kabisa yani. Yaani nimejisikia vibaya kiasi ya kwamba yani kama mtu umetoka kufumaniwa, yani tumeondoka bila kuaga. Alafu tuko kwetu, hebu fikiria yani. Yaani Samatta sijaona viwango vyake. Kwa nini wanamsifia eti anacheza nje, anacheza nje manake nini? Yaani sijaona ile lasa kwa kweli.
Lakini
Au astaafu tu kwa kweli, waweke wale watoto wadogo.
sawa, labda pengine Uganda alikuwa bora sana leo.
Sana sana. Mimi ni Mtanzania lakini nilijikuta na hamasika yani na jinsi Uganda wanavyocheza. Kabisa kabisa yani. Ila nina machungu, yani najisikia vibaya yani.
Leo nyumbani patalalika huko.
Hapana, yani imagine yani nimefuturu barabarani, nimekuja kwa shida, yani nije kuhamasika nifurahie timu yetu ya taifa, lakini kilichonikuta aibu.
Baada ya goli kuingia, hali yako ilikuwaje?
Yani na sweti, yani nimekosa nguvu. Yani acha ndugu mtangazaji, yani inaniuma hata sielewi yani kabisa.
Wakati unakuja matarajio yako nafikiri leo mngewafunga wangapi Waganda wakati mnakuja?
Yani mimi nilikuwa namueleza dadangu, yani tunapiga mbili kavu. Lakini sister akaniambia, mimi ninavyoona ninavyoenda Uganda wako vizuri, na kweli wameshinda.
Neno lolote kwa wachezaji wote wa timu ya taifa leo hii.
Kwa kweli waongeze bidii, waongeze bidii. Yani mimi kama yani safu ya upangaji, yani kuna kitu hakiko sawa, wa connect. Yani wanakaa na mpira dakika moja wamenyang'anywa, lakini Uganda yani dakika 10 wanapeana pasi, yani wako very organized. Sio system.
Mchezaji gani wa Uganda alikufurahisha leo?
Simkumbuki, lakini yani nimependa tu mchezo wao kwa kweli.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Engineer Farida.
Asante sana na usiku mwema.
Asante.